Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV.
Unafanana kiredio.
Mamangu kwanza na kwanza ni redio.
Yaani ilikuwa nakaa kiredio. Kwa hiyo muache kabisa nyewe kuchukua mashangazi. Pesa tafuta mwenyewe, mbona pesa inapatikana tu.
Sawa, umesema una watoto. Naamini pia wapo watoto wa kiume. Ikikukuta sasa hili jambo, mtoto wako wa kiume ni miongoni mwa vijana ambaye naye ana mishangazi.
Amekuja na lishangazi kwangu. Hawezi kuja nalo kwanza, atalificha huko, kwanza atalifukuza na fimbo. Mimi nakokaa bado miti inapatikana ya asili. Talikunguta fimbo likiwa na nguvu tupigane, nitaliambia ulizeekea wapi, ujana ulikula na nani na uzee unakuja kula na nani? Umeelewa? Lazima kijana awe na kijana mwenzake. Yaani haina mbwembwe hiyo.
Kijana
Awe na kijana mwenzie.
na mishangazi.
Mishangazi kakae huko na mijomba yao.
Ukiniona hivi nafanana kiredio. Shikamoo kwanza.
Maraba mzima sana.
Uko mzuri? Kwanza umependeza kiukweli.
Nimevunja kabati.
Mambo fulani ya kijana kijana hivi.
Mambo ya hayati yani hayo.
Hongera sana umefika kuna uzinduzi wa hii.
Sana.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa familia hii?
Nafurahi sana. Ndio tamthilia yangu ya kwanza. Kwa hiyo mimi nasema Watanzania wanipokee. Kama nafanya vizuri kwenye comedy, nitashindwa kufanya vizuri huku?
Okay. Humu ndani labda tukumbushe umecheza kama nani?
Humu nimecheza kama Mama K.
Okay.
Binti mmoja ambaye unaona watatu wale wanaohangaikia mapenzi. Binti yangu ni mwanasheria, ndiye ambaye anaona niliteswa kwenye mapenzi, basi anahangaika, anahangaika hataki kuolewa na nini. Kwa hiyo mimi ni mwalimu, namfundisha, namwambia mwanamke wa Kiafrika lazima akae vipi, lazima uolewe, hata ungekuwa umesoma, hata ungekuwa na pesa. Kwa hiyo mimi napambania hilo, yani niko kwenye kuigiza lakini kwenye kutoa elimu. Binti yangu asiathirike na yale niliyopita naye, afate mstari.
Okay. Mamangu ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye comedy, sasa hivi umechukuliwa kwenye uigizaji.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza umeingia kwenye series kubwa kama hii.
Ndio.
Kuna kitu gani ambacho umejifunza ndani ya hii series?
Mimi ndani ya series ni kwamba inaigiza mapenzi lakini kuna weledi mkubwa. Unajua kuna kuigiza mapenzi kwa kurupuka tu, vitu ambavyo tumevizoea kawaida mtaani, watu wanafukuzana, wanapigana, sio wanafanya nini, umenitenda, umenicheat, sio nini. Humu ni mapenzi yaliyo kwenye elimu. Kufundisha nyie vijana wadogo mfanyeje kwenye swala la mapenzi, wanandoa wafanyeje kwenye swala zima la mapenzi, sisi wazazi tucheze pati gani unavyoishi na nyie vijana kwenye mambo ya swala la kuwashauri kuhusu mahusiano.
Inazungumzia sana mahusiano.
Ndio.
Mamangu, mimi natamani pia watazamaji hapa kwa faida tupate kidogo elimu kuhusiana na mahusiano pamoja na mapenzi kwa ujumla. Vijana wengi wa siku hizi kuna wimbi limeibuka, wanakuwa wanaacha kufanya kazi, wanatafuta wamama wenyewe wanaita mishangazi kwa ajili ya kulelewa ili maisha yao yaende.
Nasema ni wapuuzi, ni kujidhoofisha. Swala la mahusiano, leo mnafanya mahusiano. Sisi zamani tulikuwa tunasema mapenzi ilikuwa linalenga ndoa, linalenga familia. Kwamba kama kijana lazima utafute binti ambaye kwa matamanio awe mwanandoa, mzae watoto kama nyinyi mlivyozaliwa. Hasa unavyokulifuata hilo sio lishangazi ambao lenyewe lilishazaa likamaliza mayai yote tumboni. Wewe kama kijana sasa utapata pesa, utapata amani gani? Mahela ya pesa wewe hapa bado mdogo, lakini unatafuta pesa uje uoe, watoto wako waende shule, usumbukie ada kama alivyosumbuka baba yako. Ndio urithi wetu wazazi, si ndio? Sasa unavyolitafuta lishangazi lile limeshasinyana mayai yake tumboni, unategemea kuishije? My furaha duniani sio pesa tu, si ndio? Unaweza ukawa na pesa, usipokuwa na familia bora bado pesa haina maana yoyote kwako, kwa sababu ujana unapita. Mimi leo unaniona na enjoy hapa kwa sababu watoto wamenizunguka pia, umeelewa? Labda nisingekuwa na watoto mimi ningekuwa nimeacha hata sanaa, kwa sababu walikuwa wananikatisha tamaa, wananitukana, we mzee kaa chini. Wanangu wanasema no mama, utuaibishi sisi, uliaibishi taifa wala dini, nenda kafanye. Kwa hiyo watoto bado ni wa msingi kabisa kwenye kuwa nao. Kwa hiyo muache kabisa nyewe kuchukua mashangazi. Pesa tafuta mwenyewe, mbona pesa inapatikana tu.
Sawa, umesema una watoto. Naamini pia wapo watoto wa kiume. Ikikukuta sasa hili jambo, mtoto wako wa kiume ni miongoni mwa vijana ambaye naye ana mishangazi.
Amekuja na lishangazi kwangu. Hawezi kuja nalo kwanza, atalificha huko, kwanza atalifukuza na fimbo. Mimi nakokaa bado miti inapatikana ya asili. Talikunguta fimbo likiwa na nguvu tupigane, nitaliambia ulizeekea wapi, ujana ulikula na nani na uzee unakuja kula na nani? Umeelewa? Lazima kijana awe na kijana mwenzake. Yaani haina mbwembwe hiyo.
Kijana
Awe na kijana mwenzie.
na mishangazi.
Mishangazi kakae huko na mijomba yao.
Sawa mamangu, labda kitu cha mwisho kuambia watazamaji kulingana tuna kazi zako kwa ujumla.
Mimi nasema aendelee kunifuatilia, mi comedian wao, mi of course ndo the best, hakuna mwingine. Ni nani? Mimi na umri huu napiga stand up comedy, napiga digital mtandaoni nawakimbiza na kwenye stage nawakimbiza. So utasema ni nani bora tena jamani? Si utakuwa mwenda wazimu? Ah, bisha, endelea kubisha, lakini mimi ndo the best.
Okay, asante sana mama.
Asante.
Haya.